Yes, bwana, hii ni PMTV. Tunaenda kuangazia draw ya hatua ya robo finali baada ya kuweza kutamatika. Kwangu ninaye Muhsin Kimonje akiweza kuangazia ameiona vipi hii draw baada ya kuweza kutamatika. Simba dhidi ya National Al Ahly, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hawa wote wanaenda kuanzia katika ardhi za nyumbani. Unatazamiaje hizi safari zao? Unaona kuna matumaini kwa upande wa timu zote mbili?
Yeah, kwanza I think ni jambo lilikuwa linasubiriwa sana kwa hamu kwa timu zote wa Tanzania kwa ujumla kuona nani na nani ambao watakwenda kukutana katika hatua ya robo finali. Surprise imekuwa kwa Mamelodi kukutana na Young Africans, lakini haiwezi kuwa surprise kwenye football kwa sababu ni timu ambazo zilikuwa na possibility pia kubwa ya kukutana kutokana na aina ya pote ambavyo zilivyokuwa. Ndio maana Young Africans walipambana sana kukaa nafasi ya kwanza ili kujihakikishia ya kukutana na mtu nafasi ya pili, lakini ilishindikana. Hivyo hivyo kwa Simba hakuwa na nafasi yao zaidi ya kuacha kukutana na Al Ahly au Petro de Luanda pamoja na Mamelodi. Lakini Simba ni kama wao wanahisi wako sehemu salama kutokana na Al Ahly ni mtu ambaye wameshamzoea. Kama watachanga karata zao vizuri itakuwa yao kwao sio jambo geni kuweza kupata matokeo, kwa sababu mechi yao ya mwisho dhidi ya Al Ahly waliweza kuscore nyumbani 2-2, licha ya kuscore hivyo lakini wakaenda wakapata tena goli moja pale ugenini Cairo, lakini mwisho wa siku bado matokeo ya 2-2 ya nyumbani yaliweza kuondosha kwenye michuano. Kwa hiyo unaweza kaona hii inawapa nguvu kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambayo ni knockout. Al Ahly anapofika katika hatua hizi anabadilika, lakini pia Simba huenda ikawa ni nafasi yao kwenda kuprove kwamba why kila mwezi, I mean why kila season inakuwa tunaishia katika hatua ya robo finali. Young Africans ni mara yake ya kwanza anatia miguu katika hatua ya robo finali. Msimu uliopita aliingia katika shirikisho, lakini shirikisho na huku ni tofauti kwa sababu huku kuna majiant ambao wana experience kubwa na soka la Afrika, lakini pia wamekuwa na squad bora sana sana na wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zinapa possibility kubwa sana za kuweza kuwa mabingwa. Al Ahly na ubingwa mara moja Afrika, lakini naamini ni nafasi ambayo kila mmoja akisubiri kuona kitu gani kinaenda kutokea katika mchezo huo. Kwa hiyo ukitazama mechi kwa ujumla Young Africans na Mamelodi, bado Young Africans kwa sababu wamefika katika hatua hii wanao nafasi pia ya kuweza kwenda kuonesha kile ambacho kinastahili kwenda kuonyesha, lakini kwenye mizani ya kwamba umweke Mamelodi na Yanga, hata Young Africans wenyewe kwa sasa ni kama kuna asilimia zimekata mioni mwao, wakiamini kwamba sasa tunakwenda kuonesha Afrika, lakini moyoni mwetu kifootball tayari tumeshaachwa sehemu ya nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa I mean ukizipa asilimia utampa asilimia 60 kabla ya mechi kuanza utazipa asilimia 60, I mean Mamelodi utampa asilimia 40 Young Africans kwenda katika hatua inayofuata. Lakini kwenye football hatuwezi kusema hivyo mpaka pale mechi itakapochezwa, kwa sababu mechi before haijachezwa tunaangalia data, tunaangalia statistics, tunaangalia uzoefu na vitu vingi sana katika mchezo. Squad, huyu anamiliki squad aina gani, huyu anachezaji aina gani, lakini pia ameshiriki michuano katika nafasi gani, kwa muda gani, amekutana na nani na experience gani katika michuano hii. Kwa hivyo tayari vinabeba Mamelodi, lakini kwa football kila mechi inapochezwa ipo kwa ajili ya kuandika rekodi mpya. Hivyo hivyo kwa Simba Sports, mara mwisho kufungwa goli 5 naamini hukumbuki, lakini kwa sasa ana uwezo wa kwenda kuonesha kwamba tangu afunge goli 5 hajawahi kufunga tena goli 5 na Al Ahly amekuwa akikutana naye mara kwa mara, anapata sare nyumbani, anapata sare ugenini. So no doubt kwamba hata Young Africans inaweza ikawa ni nafasi ya wewe kuanza kuonesha kwamba mimi ni miongoni mwa timu bora barani Afrika ambao ninaweza nikaonyesha kile ambacho ninastahili kuonekana kwenye soka la Afrika.
Na ukiangalia National Al Ahly dhidi ya Simba walikutana pia mwaka jana mwezi wa 11 kwenye michuano ya African Football League, na Ahmed Ally alisema kwamba tutakwenda kupambana nao. Mechi mbili wameenda kutoka sare, home wametoka sare ya 2-2, ugenini wameenda kutoka sare ya 1-1. Willy Somba Onana amerejea kwenye upande wa kikosi. Unahisi itakuwa ni ahueni kwa kabili Ahly?
Hapana, Willy Somba Onana bado hawezi kuwa I mean nafasi ya kuja kuongeza kitu kwenye Simba. Ametoka kwenye majeraha, mechi na Coast amepata goli, lakini kwangu performance bado haikuwa ile ambayo watu tunaitegemea. Unajua daraja la sasa ambayo timu yetu tumefika, inabidi pia zijaribu kuangalia squad ambazo zitakuwa zinaendana. Hata tukikaa tunakaa kwenye meza tunazungumza Al Ahly na Simba, hata mizani ya madaraja ya wachezaji basi tusitofautiane sana. Lakini
una mashaka na kikosi walichokuwa nacho?
No, tukisema tuna mashaka ya kikosi cha Simba bado hakiwezi kuwa na competition kubwa, lakini zinapofika mechi kubwa kunakuwa kuna utofauti. Simba iliyocheza na Jwaneng Galaxy kashinda goli 6 ni sio Simba iliyocheza na Tanzania Prisons ikapoteza. Kwa hiyo unaweza kuona kuna utofauti. Ni mechi ambazo kwanza zina vitu vingi before ya mechi, zina motisha, zina vikao vingi za viongozi, zina pesa kwa bonus kwa wachezaji, unaona. Kwa hiyo ni vitu vingi vinakuwa vinaenda kufika mechi kama hizi. Kwa hiyo pia inakuwa ina motivate mchezaji kuelekea katika mchezo husika. Kwa hiyo ukitazama hivyo vitu inakuonyesha ni namna gani ambavyo utofauti wa mechi ya Al Ahly na mechi ya dhidi ya Singida. Pa usitegemee Singida ambayo itakwenda kucheza na Simba ni Simba ambayo inaenda kucheza na Al Ahly, kwa sababu ni mechi mbili tofauti kabisa na madaraja tofauti kabisa. Kwa sababu Saido, Chama, Hussein Kazi, Kapombe, Shabalala wanawaza hii ni michuano ambayo inafuatiliwa kwa leo Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti.
Tunaizungumza Simba misimu mitano, si ndio? Mara nne wameenda kwenye hatua ya robo fainali, mara mbili wameenda mfululizo, msimu uliofuata watatu hawakufanikiwa kuweza kufika kwenye upande wa hatua ya robo fainali. Miaka hii miwili Simba wameenda hatua ya robo fainali mara mbili. Msimu huu unaiona hiyo nafasi ambayo Simba wataenda zaidi katika upande wa hatua ya nusu fainali au tutegemee wataishia hapa hapa katika nafasi ya hatua ya robo fainali?
Mara nyingi Simba nafasi ya kwenda nusu fainali amekuwa sometimes akipoteza kutokuwa na bahati. Mikwaju ya penalty imekuwa mara nyingi ikiamua, lakini alishinda goli tatu, I mean goli tatu nyumbani dhidi ya Orlando, akafungwa goli 4 South Africa dhidi ya Orlando. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kuto kuchanga karata zao wenyewe, kaidha kuadhibu katika misimu yote hiyo. Sio kwamba alitolewa kwa magoli mengi kwamba Simba ilikuwa dhaifu, hapana, ni football. Naamini ile homework ambao walikuwa nayo katika misimu hiyo ambayo imepita, katika msimu huu bahati mbaya na ambacho wanakwenda kutakiwa kujiuliza, wanakwenda kujiuliza dhidi ya bingwa mtetezi Al Ahly ambaye kwake kwenda nusu finali is not a story kwamba itafika kwamba atashangilia, hapana, kwake sio story. Na nadhani yeye pia Al Ahly atakuja na tahadhari kubwa, kwa sababu anaona soka la Tanzania linavyokuwa linakuwa siku hadi siku, lakini competition ambayo inakuwa inaonekana siku hadi siku. Lakini kwenye upande wa kusema Simba haitaenda nusu finali au itaenda nusu finali, anatakiwa kufanya kazi kubwa kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuwa tayari kuhitaji hiyo historia kama wachezaji ambao wataandikwa kwenye historia ya klabu, kuhakikisha kwamba wanaenda katika hatua inayofuata, kwa sababu football hakuna ambacho kinashindikana. Wao wana uwezo wa kufanya hivyo kama ambavyo Young Africans sasa hivi ukienda Jangwani unakuta wachezaji wamevaa medali za kafu, kitu ambacho hajawahi kutokea. Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba wanaweza kaeka hiyo historia kama ilivyo pia kwa Young Africans dhidi ya Mamelodi. Kina Pacome wanaweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweka historia kumtoa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika Mamelodi kwenye hatua ya robo finali kwenda katika hatua inayofuata ya semi final. Kwa hiyo lolote linaweza linawezekana, na kwenye football sio jambo geni yani kutokea.
Tuhame kidogo, twende tukawatizamie Young Africans baada ya miaka 26 wanafanikiwa kuweza kutinga kwenye hatua ya robo fainali na wanakwenda kukutana na kigogo Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu bora zaidi barani Afrika. Safari ya Young Africans unaionaje kwenye upande wa hatua hii?
Kwangu mimi nadhani mpaka hapa ambapo Young Africans kwao ilikuwa ni kama bonus kwa mashabiki wao, na nadhani sasa kilichobaki ni wachezaji. Hii sioni kumpa majukumu makubwa Miguel Gamondi pamoja na benchi lake la ufundi dhidi ya Mamelodi. Naiona kama mechi ambayo engineer ataicheza zaidi kwa wachezaji wake, kuwaambia ukweli. Jamani, tulipofika ni kama bonus. Malengo yalikuwa ni makundi, tumefika robo finali, tukamwomba Mungu atuletee mtu ambaye tutamhitaji, atakayetuletea amekuja Mamelodi. Hii ni nafasi yenu nyie kama wachezaji kuandika historia, kuandikwa kwenye wino ambao utakuwa ni wa chuma kwenye klabu ya Young Africans, kama mlihusika kuipeleka Young Africans katika hatua ya nusu finali kwa kumtoa miongoni mwa vilabu ambavyo haikuwa rahisi kuvitoa katika soka la Afrika. Kwa sababu sasa hivi Young Africans atakapomtoa Mamelodi, kumbuka atakutana na mshindi kati ya ASEC pamoja na Esperance de Tunis. Na kama Young Africans atafanikiwa kumtoa Mamelodi, guys, trust me, Young Africans anakwenda kucheza finali.
Swali la mwisho, taarifa zimetoka za Khalid Aucho kukosekana wiki 3, si ndio? Jana nilikuwa napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, Mamelodi nao wana zaidi ya wachezaji watano ambao watakwenda kuwakosa kwenye upande wa kikosi chao. Nani unampa nafasi?
Young Africans sijajua, lakini Aucho huenda yuko 50-50 kwa sababu ameshaanza mazoezi akiwa mwenyewe, yes, gym na nini. Kwa hiyo huenda ikawa ni nafasi ya yeye, lakini kama atakosekana, Shwaboy alisha prove dhidi ya Club Africain akaisaidia Young Africans, na mwalimu ameshaanza kumtumia kuona kama inaweza kaja kuwa chaguo lake jingine. Lakini kwa upande wa Mamelodi, kila timu inakuwa na squad tofauti tofauti, lakini wachezaji 7 ambao wapo kwenye kikosi ya ni pigo, lakini bado haiwezi kuzuia Mamelodi kuwa Mamelodi ile ambayo watu wanastahili kuiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na kule South Africa.